Mwikakengeke Ngai ndavuĩa wangũĩ. Mwikakengeke Ngai ndavuĩa wangũĩ. Mwikakengeke Ngai ndavuĩa wangũĩ. Kila wavuĩa ainocho wiketha etu itingwa compromise. Metho ma Yehova me kila vandu makisyaisya ũseo na Mona muvaka syimbithi syango. Metho ma Yehova Haleluya oh. Ngai witu ti mwambililya wa kuvulanilwa. Metho ma Yehova me kila vandu makisyaisya ũseo na ũthũku. Haleluya oh. Anania na Savila mathoisye munda na mona nundu wa vata kuvitha kimanza na metetenga maenda kwa mutume matawaletwe ni veva ya utavya uvungu veva wangai mayamanya metho ma Yehova mekila vandu makisyaisyo seo nothuku Savila sisya nyae sisya nyae masaa 3 mavitu muome uwa vetwa va Savila valuka Metho ma Yehova kimanyithya kiki wakwata tata na vinya mavitha.
Haya, shikilia pale. DJ wangu siku leo anajulikana kama DJ Lucky ndio atakuwa anatupeperushia muziki. Ukiwa na selection yako unanipatia. Kumbuka ni siku kubwa siku ya leo, wageni wote nyote mnakaribishwa. Nyote mnakaribishwa na wale wamefika already tunasema ni shukran sana. Tukizidi pale DJ, tunapata burudani, is burudani siku ya leo. Twende kazi. Wale wanakaribia, karibuni sana. Wageni wetu waalikwa wa mbali na wa karibu, nyote mnakaribishwa. Tutaanza kwa maombi. Nimuite Pastor Rubai. Mama, karibu sana. Aweke kikao hichi cha siku ya leo mbele ya Mungu, tuongozwe na Mungu siku ya leo.
Hamjambo wote? Hamjambo tena? Ni siku njema ambayo Mungu ameandaa, ambayo tumekusanyika hapa ni kwa ajili yake. Hebu tuanze na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa utatu ni Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, ni asante kwa kutuwezesha, umetuamsha Baba, tunasema ni asante. Tazama Mfalme, tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya neno lako. Mungu Baba yangu, kila kitengo mikononi mwako, kila jambo mikononi mwako, waliokalia kikao hiki Baba mikononi mwako. Roho Mtakatifu akaweza kutamalaki. Tunapoanza tuanze pamoja nawe na tumalize pamoja nawe, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen.
Tutabaki.
Kama tumesimama eh? Maanake nataka tuchangamuke, tuweke uwepo wa Mungu hapa siku ya leo. DJ wangu pale, DJ Lucky, ile nyimbo ya Kwata Kawaya. Gitaa yako unaiweka karibu. Nataka tumchezee Mungu tu hype event mpaka kabla nikimkaribisha host wetu siku ya leo ikiwa tumechangamuka. Twende kazi. Haya. Sika twende. Makofi muone. Kabisa twende. Tumwimbie Yesu. Mikono iko wapi? Mikono iko wapi? Cheza kidogo kidogo. Kabisa.
Wewe msishinde na wazungu, wazungu wanadansi, nyinyi mnafanya hivi. Wazungu wanadansi, nyinyi mnafanya hivi. Msishinde na wazungu.
Shika kabisa. Shika gitaa yako. Tunasema twende kabisa. Kabisa. Tunasema. Twende. Naona umejaribu. Yule mwingine naona ameweka mtoto chini. Patia vizuri. Kakawaya. Kidogo sioni ukifika vita. Twende. Twende sana. Twende sana. Siku ya furaha leo jamani. Angalia mwenzako mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Baba, unaona tunaweza anza sasa chandi, si ndio? Haya, tukae chini, asanteni sana. Host wetu siku ya leo. Sijui ni mwite nani, mimi namuita majina mengi. Maanake sijakutana na Meja huku Ukambani, tulianzana huko Mombasa kitambo. Utafute ile nyimbo yake inaitwa Ngalawa kumkaribisha. Nitaimba kidogo, alafu akuja tuongeleshe. Tucheze ile nyimbo kidogo kabla tumkaribishe. Kabla tumkaribishe. Haya, nashikilia pale DJ. Sote nitaomba tusimame kwa miguu yetu miwili tumkaribishe Meja Kimindu aje atukaribishe na tueleze mengi zaidi kuhusu siku ya leo. Karibu sana. Okay.
Ya kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kusema ni shukurani kwenu wote kupata nafasi ya kufika hapa. Nasikika. Mimi ndio naitwa Reverend Kimindu ambao ni kiongozi wa senta hii ambao mmekaribishwa siku ya leo. Na niko na mambo mawili ya kufanya. Kwanza kukaribisha nyinyi wote na wengine ambao watakuwa wazungumzaji wetu leo, alafu baadaye niwaeleze kiini cha mkutano wa leo. Yule ambaye amekuwa akiomba tukifungua ni Pastor Robai, ametutembelea kutoka Kitale na tuna shukurani sana Robai kufika kuwa nasi. Robai alikuwa akisoma chuo kimoja na Mama P ama Robai wa hapa.
Tunaweza kaa chini.
Kwa hivyo walisoma pamoja na akakubali kuja kuwa na sisi. Wengine kiwataja, tafadhali unasimama unaonekana. Tuko na Mr. Paul Mutiso kutoka Kitui, unaweza kusimama na ukawave, atajitambulisha zaidi wakati wa kuongea, manake mmoja wa waongeaji wetu. Unaweza kuwepo wako? Asante. Yule mwingine anaitwa Reverend Boniface Kilonzo, Pia ambaye ametutembelea kutoka Kitui, atakuwa akiongea nasi pia. Yule mwingine anaitwa Martin Shikambe kutoka Nairobi. Unaweza kuwave. Tuko na rafiki yangu wa miaka mingi ambaye ndiye atakuwa akituzungumzia kwa kindani ama kwa undani juu ya mswada wetu wa leo. Anaitwa Reverend Harold Mwashighadi wa Mwang'ombe. Ndio huyo hapa. Amekuja na mke wake Joyce ambaye ningependa pia awave. Nilikutana na Reverend Mwang'ombe mwaka wa 76 tukifanyiwa mahojiano ya kwenda seminary, na hatukuwa tunajuana. Baadaye tukajikuta tulifaulu na tukaingia seminary mwaka wa 77, na tangu mwaka huo ni kama miaka 47 I think, hatuja achana, tumekuwa tukitembea pamoja kwa mambo mengi. Karibu ndugu.
Asante.
Na kabla sijaendelea, ningependa kumpa nafasi atujulishe wageni wengine ambaye amekuja nao ndio niweze kuendelea.
Asante Mchungaji Nzuki Kimindu. Kama mlivyoelezewa, majina yangu ni Padri Harold Mwashighadi Mwang'ombe, kwa neema yake mstaafu wa kanisa la Kianglikana. Nimehudumu katika kanisa hili kwa zaidi ya miaka 44 mpaka nikastaafu miaka 4, unafika watano sasa. Kwa hivyo kwa hivi sasa tumestaafu sote pamoja na Joyce ambao mmemwona hapo nyuma. Tumekuja na wageni kutoka Ulaya, walikuja juzi. Helen na mumewe Steve. Helen ni mjukuu wa baba yangu aliyemsimamia ubatizo. Babangu alikuwa anaitwa Bishop Mwang'ombe kutoka Taita, na alisimamiwa ubatizo na babake Helen, alikuwa anaitwa Canon PG Bostock. Kwa hivyo tumekuja na Helen, wana launch, kuna vitabu ambavyo atavi launch siku ya Jumamosi huko Taita. Ndio nikawaambia waje pamoja na mimi waone center hii, which is a rare center of its own, of other sheep. In my midst there are other sheep. Ndio hii center ambayo inagusia na kulenga kuhusu theolojia ya Uyesu. Uyesu ni nini? Kwa hivyo Helen and Steve, welcome to Osa. Is Osa, there's another deep meaning in Kikamba, eh? Osa?
Take.
Osa. Take.
Chukua.
Chukua. So you've come here to take a few learnings of what the culture in our area is all about. Karibuni.
Asante sana. Kwa hivyo kama vile mmesikia akigusia, tunataka kuanzisha huduma ambayo inaitwa kuishi kama Yesu. Ndio tunaita Uyesu theology. Yaani maisha yetu tuishi kama Yesu. Na tunafuatia Luka 2:52. Na Yesu akakuwa Wa kimo na akili na hekima, akiwa mtiifu kwa Mungu na kwa binadamu. Kanisa limekuwa hapa Afrika kwa miaka karibu 200 sasa, ingawa ilikuwa hata mwanzo wakati wa karne ya kwanza, hata kabla hatujafika miaka 50 kule North Africa, wakati wa the Ethiopian eunuch ambaye alibatizwa akitoka Yerusalemu. Lakini kwa bahati mbaya ya ulimwengu kukawa na utawala wa mabavu wa Waislamu, kwa hivyo wakaua Ukristo ule ulikuwa wa mwanzo, na baadaye ndio tukapata Ukristo kutoka kwa missionaries, wa missionary, na wakafanya kazi nzuri sana. Na ilikuwa ni wakati ule ule pia kulikuwa na ukoloni. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunapigania uhuru, ni kweli tulipata uhuru, lakini mnajua kiini kikubwa kilikuwa kupata ardhi. Na kweli tulipata ardhi, tukapewa na mkono mmoja na mzungu, na Waafrika wengine wakachukua kwa ule mkono mwingine, tukabaki bado hatuna land, bado hatujapata mashamba. Na hata hapa tuko leo panaitwa Mang'elete Settlement Scheme. How can you be settled at your own home? Lakini hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu hiyo mipangilio ya wakati huo. Basi tulipopata uhuru, kuna mambo kadha wa kadha ambayo hatukupata, kama vile hatukupata uhuru wa dini, uhuru wa kuabudu. Tukapata kujua babu na nyanya zetu wao kule mbeleni, ingawa hawakumjua Yesu kama vile alivyoletwa, wanaweza kuwa walikuwa wanafanya mambo ambayo yanaambatana na mapenzi ya Mungu. Na tukiangalia bila siasa za kidini, utakuta ya kwamba mababu zetu na nyanya zetu kuna mambo mengi walikuwa wakifanya ambayo yaliambatana na mafundisho ya Musa na mafundisho ya Yesu Kristo. Tulifundishwa kukua tukipendeza Mungu na binadamu. Mnasikia msemo unasema, kama kwetu Ukambani tunasema mzazi ambaye hawezi kusikiza ushauri wa mtoto wake hana mtoto. Utatakwa ni mwana ndiye chao ndiye mwana. Mnasikia hayo? Na tunaambiwa pia kichwa kilicho na nywele nyeupe kifanye nini? Kiheshimiwe na nani? Na watoto. Na hiyo inaambatana na Waefeso, watoto mtii wazazi wenu, na nyinyi wazazi mwalee watoto bila kuwachokoza. Kwa hivyo utakuta kwamba hata ingawa hatukujua Yesu kama vile aliletwa, tulikuwa tunamtii kwa njia nyingi. Kwa hivyo ningependa kuwaelezea kwamba kile tunatafuta ni Mwafrika aweze kumjua Mungu bila kubaguliwa kwa maumbile ya kimila. Naye akishika imani ya Yesu Kristo, ashika akijua mimi ni Mkamba Mkristo, mimi si Mkristo Mkamba, na kutenda mema kama vile Yesu anasema, penda jirani yako kama vile unajipenda mwenyewe.
Mwenyewe.
Na huwezi kumpenda Mungu na ukajidai unampenda Mungu, huwezi kujidai unampenda Mungu na umpendi jirani yako ambayo mnaishi pamoja naye. Kwani kuna mtu ameenda mbinguni akarudi? Kwa hiyo tunataka tuambatanishe Vile tulivyo kama Wakamba na imani katika Mungu na kutenda mema, ile kwa Kiingereza tunaita justice ama kusila kati na uwo. Kusila va kati na uwo na uwo. Ukiletewa kesi ya mtu unaamua. Ukiambiwa huyu amefanya, unaamua kwa ukweli, bila kutia chumvi, bila kubagua, ili tuweze kuishi kama Yesu alivyotaka tuishi. Na Yesu alisema katika Mathayo nadhani 5:19, siku ya kuharibu sheria, ambao wakati wake sheria ndio ilikuwa mila ya Wayahudi, lakini nimekuja kuikaza, kuisisitiza iwe na nguvu. Na alikuta wakisema, tukipigana mimi na wewe na nikutoboe jicho, na wewe lazima utobolewe, mimi lazima nitobolewe jicho hivyo hivyo. Nikikuvunja kidole na mimi changu kifanye nini? Kivunjwe. Lakini yeye akaja kusisitiza hiyo, kuiunda iwe mzuri, akasema ukipigwa na mtu hili mpatie lipi? Hili lingine. Akichukua joho mpe na shati. Akikwambia twende maili 1 mpeleke ngapi? 2. Akikuomba shilingi 100 hata mpatie ngapi? Ati haiwezekani hiyo. Anakukopa 1000 mpatie ngapi? Uyesu rahisi. Ongezea. Yaani ndani ya moyo wako kuwe na kutaka kutenda mema. Kwa hivyo hiyo ndio tunataka iwe Yesu. Na ningependa kuwaambia watu wa Kituneni, tangu nije hapa niliwaambia mimi siku ya kutafuta wafuasi kutoka kwa makanisa yale mengine. Kwa hivyo nawaambia hata sasa sitafuti watu kutoka makanisa yao, lakini ukisikia ungependa kujua zaidi mambo ya kuishi kama Yesu ukiwa kwa kanisa lako, ukiwa kwa dhehebu lako, kuanzia Januari mwaka ujao, kila Jumatatu ya tatu ya mwezi, kila wakatatu wa mwezi, tutakuwa tunawakaribisha hapa kwa semina kuhusu Yesu. Wakatatu tutakuwa nakaribishwa hapa. Na kama unaweza kuwa wewe ni mmoja wa wale kondoo wengine ambao hawaendi kanisa kwa sababu moja au nyingine, na Jumapili unakaribishwa saa 5 asubuhi, tunamaliza saa 6, saa 1 tu unakaribishwa uje tuweze kuomba na wewe. Lakini kama uko na kanisa lako, wewe endelea. Na pastor ama viongozi wa makanisa, mkitaka tuje kwa kanisa lenu tuongee kuhusu Yesu, pia tuko tayari kuja. Kwa hivyo kwa hapo ningependa kufika hapo ili muweze kujua tunataka kuambatanisha mila zile tunaita potofu, si mila potofu. Abrahamu alikuwa na wake wangapi? Wa kwanza, watatu, wa pili na watatu. Yes, watatu. Na Solomoni alikuwa na wangapi? Mnajua Solomoni? Na werevu, hekima yote ilikuwa kwa nani? Huwezi kukaa na wake 1000 kama huna hekima. Na kwa hivyo hayo ni mambo tunataka tuangalie. Niwape mfano. Tunaumia sana sisi wakati wa ndoa, kwa sababu unalipa mahari na unafanya harusi. Kwa nini tusifanye harusi ya kanisani na ya Kikamba siku moja? Tumalizie hapo na tukule karamu.
Huyu akituungania, tukikula Kikamba, nikipewa bibi Kikamba, huyu naye ananiandikia cheti. Papo hapo naenda nyumbani na bibi. Kwa hiyo tunarudi tena kufanya pre-wedding, twende tena gharama nyingi, hata wengine wanachukua deni ili waweze kuoa. Mambo hayo tunataka tutengeneze, na mimi najilaumu kama theologian, manake ndugu yetu John Mbiti alitembea Afrika nzima akitafuta vile tulikuwa tunaomba sisi wa Afrika. Na wale mlio hapa kama mmesoma theolojia, hamukumaliza bila kusoma kitabu ya Mbiti. Na nashukuru Mungu alikuwa Mkamba huyo Mbiti. Lakini wapi, tukirudi makanisani, hiyo ilikuwa story ya Mbiti. Kumbe tunawacha kile ambacho kingetujenga. So we want to integrate our culture and the faith and doing justice to the community. Kwa hivyo mmeona hapa mara nyingi tukipatia watu chakula, nguo, ingawa si kwa wingi, karo, lakini hata tunataka mjue huo ni Uyesu, na tunataka tushikane mikono tufanye Uyesu zote kwa wingi. Asanteni sana, na ni matumaini yangu tutabarikiwa. Msiende nyumbani kusema tumetolewa kwa makanisa yetu na Kimindu, sasa ameanzisha anataka twende huko. Hapana, nimesema hivyo? Mimi sijasema hivyo. Lakini kama una kanisa mahali unaenda, wewe karibia, tunakukaribisha kila Jumapili saa 5 mpaka saa 6. Nitafika hapo. Asanteni sana kwanza kwa kuja na kunisikiliza. Ingawa siwaoni, sijui mko wangapi, huenda naongea peke yangu, lakini natumaini niseme kama mwingine alisema, mawe kama uongei unasikia. Sasa hii kipaza sauti nadhani kinawafikia wengine huko. Kwa hivyo asanteni sana kwa kufika. Sasa nitafika hapo. Asanteni sana.
Makofi jamani. Ametuongelesha vizuri, ndio? Sasa tumeelewa sababu yetu ya kuja hapa siku ya leo. Nije tupate ule mziki tukimkaribisha Mama Peace naye pia atuongeleshe kidogo kwenye hafla hii yetu ya siku ya leo. Tukizidi pale. Mabega, mabega, mabega mama. Karibu sana mama. Karibu mama yetu. Karibu sana Mama Peace. Tunasema energy ndio hiyo sasa. Karibu sana mami.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai ataiwe. Ngai ni museo. Mavinda onthe. Tunajifunza jamani. God is good and all the time. Thank you. Mimi nataka kuongea kuhusu Yesu na utamaduni. Tunaposoma katika vitabu vyetu vya Injili, tunaona kwamba sisi kama Wakristo tunasema kwamba Yesu hakuwa na utamaduni. Lakini Yesu alizaliwa katika utamaduni wa Wayahudi. Mwanzo kabisa Tunaona kwamba uzao wake unatoka wapi? Tunaanzia kwa nani? Kwa Abrahamu. Uzao wa Yesu unaanzia kwa nani? Kwa Abrahamu. Na Abrahamu alikuwa Myahudi, si ndio? Tunakuja mpaka kwa Daudi, tunakuja mpaka kwa Yosefu ambaye alioa Maria mamake Yesu. Kwa hivyo Yesu aliitwa Myahudi. Na tunaona kwamba katika vitabu vya Injili Yesu alikuwa amelengwa sana, yaani alikuwa the subject of the Israelite community. Yeye ndiye alikuwa kigezo katika jamii ya Waisraeli. Na Waisraeli walikuwa wanamngoja sana kama mfalme, kwa sababu walikuwa wameahidiwa mfalme ambaye atakuja kuokoa taifa la Israeli. Kwa hivyo hata wakati walipomkataa, walimkataa kwa sababu alikuja kusisitiza yale ambaye alikuwa anasema imeandikwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuwa katika culture ya Kiyahudi. Na tunaona kwamba katika hiyo culture ya Kiyahudi Yesu wakati alizaliwa, wakati ule alikuwa anaenda kuzaliwa, nini ilifanyika? Alikuwa anakaa mji wa Galilea na wakasafiri, mamake pamoja na babake Yosefa walisafiri kwenda Bethlehemu, mji wa nani? Wa Daudi, ambaye ni jamii ya nani? Ya Yuda, ili kutimiza sheria. Kwa hivyo walienda kutimiza sheria na Yesu akazaliwa huko. Hatuwezi tukakana kwamba Yesu hakuwa na culture yake. Tukikuja tena tunaona kwamba wakati alizaliwa siku ya nane Yesu aliweza kutahiriwa. My brothers wataakina mimi ya kwamba katika jamii yetu kule usipotahiriwa hauiti mtu. Am I right, Pastor Martin? You are nothing in the community. Kwa hivyo Yesu alitimiza tohara ya Wayahudi. Tena katika tohara katika Uyahudi, kama hujatahiriwa wewe ulikuwa unaitwa a Gentile. Ndio maana wazazi wake wakatimiza ile utamaduni wa Wayahudi, na Yesu wakati alikuwa hakukataa. Kuna mahali Yesu alikataa tohara. Kuna mahali alisema watu wasitahiriwe, kwa sababu alijua ni kitu ambacho kiko katika utamaduni wao. Na pia huyu Yesu wakati walienda walimpeleka hekaluni, wazazi wake walitimiza mambo ambayo yalikuwa yanatakana kule hekaluni, kwamba mtoto wa kiume akipelekwa hekaluni lazima watoe sadaka. Lazima watoe sadaka. Hiyo ilikuwa tamaduni ya Kiyahudi ambayo walikuwa nayo kuanzia pale kitambo. Kwa hivyo Yesu alitolewa sadaka ambao walikuwa njiwa wangapi? Wawili. Two pigeons. Kwa sababu hao walikuwa maskini. Wazazi wake waliweza kumtolewa hao njiwa. Na pia tena tukiendelea, Yesu akikua alienda kukaa na wazee. Naona kwamba wakati walienda na wazazi wake kule Yerusalemu katika hekalu, alienda akakaa na wazee kama vile ilikuwa tamaduni ya Kiyahudi. Watoto vijana wanakaa na wazee wakiwaelezea kuhusu Torati. Yesu alikaa na wazee akiwauliza maswali. Na wakati alikuwa anatoa hata mafundisho yake, hata wakati alikuwa anamkemea shetani, tunaona kwamba alikuwa anamwambia imeandikwa. It is written. It is written in what? In the law. Yaani sheria ya Wayahudi.
Imeandikwa. Kwa mfano, alikuwa anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake, ambayo tukisoma katika kitabu cha Deuteronomy tutaona haya. Ni mambo mengi alikuwa anaelezea katika Agano la Kale akisema imeandikwa. Na pia tunaona kwamba katika sheria za Wayahudi kulikuwa na sherehe kama harusi. Na katika ile harusi mpaka kuwe na party. Kwa hivyo Yesu alikuwa ana attend parties. Na party yake ya kwanza na ambaye alikuwa anafanya hapo miujiza ni ile ya Kana, ambaye alibadilisha maji kuwa wine, ambayo ni wine nzuri sana, hata watu wakaipenda. Kwa hivyo alifuata sheria za jamii yake. Na pia wakati aliendelea kuwa hata katika huduma wake hakukataa sheria ya Wayahudi, bali alikuwa anasisitiza na alikuwa anaambia wale ambao walikuwa ni wakubwa. Kama wakati huu naweza ambia wale ambao wanatuhubiria, mnakunywa maji, mnatuhubiria maji na mnakunywa wine, mnakunywa mvinyo. Kwa hivyo pia katika Uyahudi kulikuwa na wale ambao ni wanafiki, kama vile tumejaa na wahubiri manafiki siku hizi. Wanakuambia jambo hili lakini wanatenda hili. Sasa hiyo alikuwa anakuja kuwakemea na kuwakataza, yale mnafanya ni mabaya ama ni uongo, muache kudanganya watu. Kwa hivyo Yesu alikuwa katika utamaduni na sheria za Uyahudi. Na ndio maana tunasema kwamba lazima tusisitize sheria na utamaduni wa jamii zetu, kama ni Ukambani, kama ni Uluyani, kama ni Ujaluoni, popote ulipo, tusisitize sheria zetu ambazo zitatujenga, turudi katika misingi ili tubomoe ile misingi ambayo imewekwa, ambayo inatuharibu mpaka tunakuwa na psychological defect. Tunakuwa yani hatuna ufahamu, hatujui kule tunaenda. Unapata mpaka ndugu ameoa ndugu yake, ndugu na ndugu wameoana. So tukisisitiza haya mambo na tukifuata utaratibu wa Yesu, tutakuwa na jamii ambayo iliyo bora. Na Mungu awasaidie na Mungu atubariki sana. Amen.
Makofi jamani kwa Mama Peace. Tumepata jambo moja ama mbili kwenye yale ametuelezea siku ya leo. Ningeomba wageni wetu siku ya leo, DJ wangu pale, tuweze kusikiliza kanda fupi pale ambayo inaeleza utamaduni wa mila ya Wakamba.
Ngewa sya
Naomba utapata mafunzo, labda kuna jambo huko unajua na utashangaa utasikia kwenye kanda hiyo. DJ Lucky, twende kazi.
Ngewa sya thome. Sya. Ngewa sya thome. Sya.
Ithi nĩ ngewa sya thome.
Aina wanakoa aina.
Kĩthĩo nũndũ ũseo na mwaĩlu na wa vata tũ ũndũ wa kũthĩnũkasya Mũkamba kũtaanĩsya na maũwau. Alĩ, eka nĩthetheesye ũiitinĩ ngũelea njondo mĩtĩ yaĩ vata Ũkambanĩ yatũmĩkaa kũiita mwĩĩ wa Mũkamba. Kyala kya malenyu kuma tũvĩndĩ twa ngingo, mũongo, ituo nginya kalili ka kĩna kya waswa kĩla kĩ nthũnũnĩ kala katiniwe mwana-a-asa Yakovo nĩ mũlaĩka athi ta mwaĩke mwelanganga nĩwaiitaa. Maũwau ma nda ta kĩũmati, kĩũngũĩa, kweketha, kwelũka ĩmwe na mĩvaĩ yonthe ya maũwau asu ma nda, mũtĩ wa mũmbaũme waĩ mwai ngalawa ya ũvonokyo. Ndetema ndyaĩ mũisyo ona ndyaĩ nguma ta ũmũnthĩ ũũ, aiee. Mũteta Nĩwavalaanasya kyalya kya ndetema na kũete ũima. Mũtĩ wa mũsemei wakava makavo na wamatheũkya wakunda ndetema nĩwamĩlũngasya vyũ. Mĩtĩ ĩsu yelĩ yetha ĩyusya ũvosyo kana ĩ ndetema yetha yĩna ngaati, kĩluma nĩkyo kyaĩ kyai kĩmina nzika. Ala maĩsaa na kũtha kũmbany'a kyaũya na maithokoanw'a na mũlusanyo wevu imathokea, kĩyoo, yene, mũtaa kana kĩtanuka mwene syaetae ũvosyo wa ĩvena na ĩsalukya na ũmũnenga mwene ũthasyo wa kwalũka yĩngĩ wĩthyonĩ. Ũmau atusaa matũ ma mũkandu akĩiita itau na ala waiitie me thayũ. Mũsandũkũ ũnaiitawa na matũ ma oũ mũsandũkũ ũũ wĩ kĩvuku. Tũnatheũkasya na twamamĩĩa syũki na mĩuke yaw'o tũivoa. Ĩkua yĩinaĩ yoneka nĩ kamũtĩ ketawa kyũlũ. Kamũtĩ ke tũmatũ ti tũmatũ, ĩndĩ nĩ ndawa mbai ĩlũngasya nginya itele, lulu, ngala na mbangũle kwa kũtuta nako. Nakyo kĩu nĩ kĩthĩo kĩtesĩkĩwe nĩ ũsyao ũũ wakwa. Ũsyao ũũ wĩ ũmũnthĩ ũũ vate ũmwe wĩ kavaa. Ũsyao wakwa vate ũmwe ũtethya ũngĩ. Matũaa kĩw'ũnĩ ta nthamba, ĩndĩ me ilĩko syĩkĩkaa. Vate ũmwe vala ve ũtao ũvavotaa. Ũtumanu woo ũvwaa ta kũwaa, yĩĩ mbakwa, nzyawa ĩilye ta ndaa, ũtukũ nĩw'o syumaalaa, saa itetaa, andũ matew'aa, syana itasonokaa, syana nzaũ ta sokaa, nĩ isamũ isyĩvakaa, nzyawa iĩsaa, ĩndĩ iyimbũkaa, iianĩawa, iivũnaa, syana itanoaa. Hehe, ũsyao wa kĩsomo ũtesĩ kĩthĩo. Mũkenea ũnaĩkw'o kũmina kyalya kya kĩthũi. Mũuku ũtena kwasa ndĩĩ na nzũma ũnaĩkw'o kwondũ wa kũvosya ũwau wa mũuku. Tene ing'ũ na masilingi mevũĩla syana tũnosaa tũmatũ twa mũkuswĩ, mũtĩ wĩ mĩw'a ĩilye ngaatĩ sya ngatata tũkatanyuka na kũmbĩa isamũ ii nasyo iivoa. Matũ ma mũvela mathokoa na ndĩĩ manaseũvasya kĩvivo kĩla nĩ ũiiti mwai wa wĩtũũo. Mũtumĩa kĩtheka wa Mũlei nĩwasa na nau na nĩwĩsĩ kana maeo maalya manaitawa na ndungu. Waitanuka ũnatw'ĩlaa kyalya nthĩ. Maeo mena nthithi ĩnaeme wa Mũsyoka wa Katila ndemo ĩndĩ nĩũkwĩtĩkĩlana nakwa kana lĩ ndawa yamo nĩ kyũvĩ kana kĩnyonyo. Kĩthĩo na mwĩkalĩlenĩ wa Mũkamba nzyĩma na nthũa manaĩ maũndũ manamũtethasya mũno na ma vata kĩla mũthenya. Ĩĩ nũndũ masyĩtwa ta Mũsyĩmi na Nzyĩmi, Nthũsi na Mũthũsi nĩ maitũ nye nĩ na Mũkamba na tũnamosie ku kĩthekanĩ. Ũtana ũla ũtanathiwe nĩ ũkwatwa nĩ kĩveti ndũkasye ngela, maangi na thiaka, nzũma na ĩtumbi, ndwii, thimbũ na mũkelo syaĩ mĩio ya nzyĩma yĩ kĩndũ. Tũikethe twoolwa nĩ kũweta mĩkwa, nzola na lembwa. Kĩthyomo kitũ nzyĩma kyaĩ kũthũa ti kũtangĩla, kũkuthũa ti kũlũngya, na nthakame ĩneetawa ũvaki. Twasyĩmaa nyũnyi, nyamũ na tũsamũ mũtitũnĩ, mĩtitũ o yonthe kũla yavika. Kuma Ĩveti nginya Kyũlũ, kuma Kyũlũ nginya Mbooni, mũtitũ wa Ndei nginya wa Ndooa. Mũkamba aimanya kana kĩlũĩ kyi waoni aĩ anakiathiw'a o tũmatukũ, ĩndĩ ti ũndũ wona kalinyũ ke kĩlomo tũla twĩ nda nĩtw'o twingĩ, na mũsyĩmi wa ngii na ngũĩ ti ũndũ ũmwe na wa ngwae, aĩ mũndũ wetambya. Ĩndĩ yaĩla katĩ maaũnĩ ndĩmwathũkĩle, lakini vayaĩ ũndũ na vayaĩ nzika ketha nĩwaminanie na wĩĩ. Asyĩmi manamelealya nzĩmbĩ mata nũndũ wa mauta na mathunya mayo o yĩendete o yĩũngye, mathunya maseo ma kwendeesya ala maĩ matonya kũamũkya mũtũtia makaathĩw'a na maikoma thũmũa nesa ũmau. Tũinaĩsaa nyamũ syonthe nũndũ tũsamũ tũmwe ta lwenge twĩ nguma mbai, ala maĩsaa ngũlĩ masyĩtaa ngwata mĩtĩ. Ĩnyũi yaĩ lũkwata o ta mbaa na nganga. Ĩtumbĩ yĩmwe ya nyaa yatendeasya ikonde sya syana ilĩ. Ona ũu wĩ o vo, wavulany'a nyama ya nyũnyi na nyũnyi syaĩ mũyo, syaĩ sang'ũ, syaĩ lũkwata, syaĩ sidai, yĩĩ, mũvayo wa kũnyenya ilomo na syaa. Kuma nzyĩma, asyĩmi mesĩlaa maitw'a ndũla, ndae, ngawa, ngavu na matoo kũtwaĩa syana na iveti na ngala atumĩa kwondũ wa anau. Ũũmwe wa asyĩmi waĩ vata kwondũ wa kũthũanĩla nthwaia, ngatata, ngondi na mboo ila syendaa lelo kũsyĩmwa. Kwoou maikungĩaa me nguthu nũndũ alĩ ketha kyaa kĩmwe kĩyũaa ndaa, mũndũ ũmwe ko ũwaa ndaatai. Makananga namo kĩthekanĩ mathuthũkasya ngoo yĩla syũa yathaanyũka.
Nthele syaĩ maaũ nũndũ akwati ma nthia na nthũni na moko maĩ o kw'o. Anake maĩ ngela nũndũ matambũũkya mũtalĩ weew'aa yĩ nakyo. Syana syasyĩmĩawa ngoso, mĩthoonzwe na tũvilivili ketha syĩthĩwe syĩ neenu no ta naĩe mũtũtũnye. Ĩndĩ kwĩ o masũni mataĩsawa na kwoou mayaĩ manangĩa mũndũ ĩvinda aimanonookesya kĩkũtha. Ĩĩ, masũni ta ũvuvuu, ndunduli na ngunĩ. Mũtitũ wa Ndei twasyĩmaa ndei ila nzĩa syasyo twaitũmĩaa ta wanake witũ, na oku kĩthekanĩ anake nĩmalokotaa ndolooto ila syaĩkĩĩkaa ta syaĩ na ũtonyi wa kwathĩĩa mũndũ ĩvĩndĩ ya mavĩndĩ make.